Na mtazamaji wa Dodoma City TV, tunatumai kwamba u mzima wa afya. Karibu tena katika kipindi chako pendwa, kipindi cha Sanduku la Nanenane ambacho kinakujia kila siku kupitia chaneli yetu ya Dodoma City TV. Na mimi mtayarishaji wako ambaye utakuwa pamoja nami tangu mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki ni Rehema Kalebu. Lakini siku ya leo nimeambatana na viongozi kutoka katika vitengo mbalimbali katika idara ya maendeleo ya jamii, si ndio hivyo eh? Na watajitambulisha kwa majina yao ili tuweze kufahamu majina yao, lakini pia vitengo ambavyo wamesimamia. Nikianza na mkono wangu wa kulia, karibu.
Naitwa Patrick Sadiga, ni afisa maendeleo ya jamii, lakini pia ni mratibu wa mfuko wa afya ya jamii, kwa kifupi tunasema ICHF.
Okay, mtazamaji ambaye anakusikiliza ama anakutazama kupitia Dodoma City TV angependa kufahamu kitengo chako cha uratibu wa ICHF inahusika na nini?
Hiki ni kitengo ambacho kinahusika na bima. Ni bima ya afya ya jamii ambayo tunaita ni CHF. Inapatikana kwa gharama ya 30,000 kwa mwaka, ikiwa ni maana kuanzia mtu mmoja mpaka watu sita.
Okay.
Kwa hiyo wakishalipa hizo hela, tunachokihitaji sisi ni picha zao, tarehe zao za kuzaliwa, basi kila mwanakaya anatengenezewa kadi yake ya bima. Na huduma za matibabu anazipata kwenye hospitali za serikali kuanzia ngazi ya zahanati mpaka hospitali ya rufaa ya mkoa.
Sawa sawa. Sawa sawa. Mama hapa,
Asante. Jina langu naitwa Hidaya Mizege Abdalla, ni mratibu sehemu ya vikundi vya kijamii na mashirika yasiyo ya kiserikali.
unaweza ukaielezea kidogo kwa uchache ili mtazamaji ambaye anakusikiliza ama anakutazama kupitia Dodoma City TV aweze kuelewa kidogo kuhusiana na kitengo chako.
Asante. Katika sehemu yangu mimi ama dawati langu mimi naratibu vikundi vyote vya kijamii, vya kiuchumi pamoja na vile vikundi vya kijamii vya huduma ndogo vya fedha ambavyo kwa kama vilivyozoeleka katika jamii vikundi vya vikoba. Lakini pia naratibu mashirika yote yasiyo ya kiserikali ambayo yanatoa huduma mbalimbali kwa katika jamii. Sasa utaratibu wa kusajili hivi vikundi unaanza katika kata ambako vikundi wanapoishi, kwamba vikundi wanakuwepo watambuane kwanza, wajuane, wawe na lengo moja. Wakishakutana hivyo wanaenda pale ofisi ya kata. Ofisi ya kata pale tuna mtaalamu wetu afisa maendeleo ya jamii anawapokea, lakini pia anawapangia vipindi vya kusoma, kwa maana kabla ya kusajiliwa hivi vikundi vya kiuchumi, kwa maana ya mikopo ya 10%, wenyewe wanatakiwa wasome kwa vipindi 6. Kwa hivyo watasoma kwanza, alafu wataelekezwa namna ya taratibu za usajili, namna ya kuandaa katiba, namna ya kuandaa maandiko rahisi ya mradi, watasoma ujasiriamali na wataelekezwa namna gani wanatakiwa wasajiliwe, kwa maana usajili unafanyika katika mfumo wa kielektroniki wa Wezesha Portal.
Okay, sawa.
Hivyo akishapewa hayo maelekezo na kukamilisha nyaraka za usajili, ndo anaingia kwenye kipengele cha kusajili na taratibu zingine ambazo kama watahitaji kuomba mikopo wataelekezwa pia, wanaombaje wataomba. Sasa tukija kwa upande wa pili, vikundi vya kijamii vya huduma ndogo vya fedha, na wenyewe pia wana miongozo yao ya usajili.
Okay.
Hivyo ile miongozo inapatikana katika ofisi zao za kata, lakini vikundi vyao sasa vile wanatakiwa wajikusanye wasipungue 10 na wasizidi 50. Nyaraka zote zinapatikana ofisi za kata. Wataelekezwa namna ya kujaza nyaraka, wataelekezwa namna ya kuendesha hizo vikundi vyao vya kijamii vya huduma ndogo za fedha, na mwisho watapatiwa usajili ambao ni bure katika huo mfumo wa kielektroniki wa Wezesha Portal. Na mashirika ya kiserikali yasiyo ya kiserikali na yenyewe pia yanasajiliwa hivyo hivyo.
Asante. Okay.
Utaratibu wenyewe afika hapa kwa halmashauri ya Dodoma, maendeleo ya jamii, manispaa ya zamani, chumba namba 4, watapewa utaratibu namna ya kusajili na wanalipia shilingi 50,000 kama gharama ya usajili.
Sawa, asante. Lakini pia kwa pembeni yangu ninaye madam hapa, naye watazamaji wanatamani kusikia sauti yake na kusikia nini hasa ambacho atazungumzia katika kitengo chake. Madam, karibu.
Asante, habari zenu.
Salama.
Naitwa Charity Sichona, mkuu wa division ya maendeleo ya jamii hapa Halmashauri ya Jiji la Dodoma. Division yetu sisi inashughulika na masuala ya mtambuka na uwezeshaji wa wananchi kiuchumi, na Kwa sasa tumejipanga zaidi kuelekea Nane Nane, tunaenda kutoa huduma za usajili katika banda letu la jiji pale Nane Nane, kwa sababu sisi tunatoa huduma ya usajili wa vikundi pamoja na mashirika yasiyo ya serikali, lakini tutatoa elimu kwa vikundi mbalimbali ambao anataka kujua anapotaka kujisajili nini anaenda kufanya, anataka aweje, kikundi chake kiweje. Kwa hapa tupo kwa ajili ya kutoa elimu, lakini tupo kwa ajili ya huduma ya kufanya ule usajili katika banda letu la jiji pale Nane Nane. Karibuni sana.
Asante sana. Karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina mimi naitwa Jumanne Simenye, ni afisa maendeleo ya jamii kutoka Halmashauri ya Dodoma na ni mratibu wa dawati la wafanyabiashara ndogo ndogo katika Halmashauri ya Dodoma. Kwa upande wa maonyesho ya Nane Nane mwaka huu, kama dawati tumejipanga kwenda kutoa elimu ya usajili wa kitambulisho cha mjasiriamali ambacho kitatumika kwa ajili ya wajasiriamali kwenda kupata mikopo benki.
Asante sana mtazamaji na msikilizaji unayependa kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, lakini pia kupitia chaneli yetu ya Dodoma City TV. Hao ni wageni wetu ambao leo tumepata bahati ya kuweza kukutana nao katika kikao hichi kifupi cha mazungumzo kutokana na vitengo walivyo navyo. Nikupeleke moja kwa moja katika mapumziko mafupi ambapo tutapata tangazo kutoka kwa Halmashauri ya Jiji la Dodoma ambako wametoa fursa ya kuuza viwanja kwa bei nafuu.
Mkurugenzi wa Halmashauri ya Jiji la Dodoma anawatangazia wananchi wote juu ya uuzaji wa viwanja katika mradi wa Nala Lugala, Chigongwe na Mbalawala. Viwanja hivyo vipo umbali wa kilomita 2 kutoka barabara kuu iendayo Singida, takriban kilomita 20 kutoka katikati ya jiji la Dodoma na kilomita 4 kutoka kiwanda cha mbolea cha Introcom. Vinapatikana katika matumizi mbalimbali na vipo katika ujazo wa juu, ujazo wa kati na ujazo wa chini. Miundombinu kama barabara, maji na umeme inapatikana. Gharama ya kiwanja kwa matumizi ya makazi kwa mita 1 ya mraba ni shilingi 5,000, makazi na biashara mita 1 ya mraba ni shilingi 7,000, biashara peke yake mita 1 ya mraba ni shilingi 8,000, huduma za kijamii zikiwemo taasisi mita 1 ya mraba ni shilingi 5,000. Viwanja hivi vitaanza kuuzwa kuanzia tarehe 1 ya mwezi Agosti 2025. Maombi yafanyike kupitia mfumo wa Tausi Poto www.tausi.tamisemi.go.tz. Tupigie simu kupitia namba 0754551694. Tangazo hili limetolewa na mkurugenzi wa jiji Dodoma.
Na mtazamaji wa Dodoma City TV, nadhani umeweza kuwasikiliza Halmashauri ya Jiji la Dodoma kuhusiana na tangazo la kupata viwanja kwa bei nafuu. Unaweza kupata viwanja kwa bei nafuu, wahi sana, nafasi ni chache, uweze kujipatia kiwanja kilicho bora katika maeneo mbalimbali. Na kama jinsi ambavyo tumekuambia kwamba siku hii ya leo katika kipindi chetu cha Sanduku la Nane Nane tuko na viongozi kutoka idara mbalimbali kuelekea maonyesho ya siku ya Nane Nane, na kama jinsi ambavyo wamejitambulisha kwa majina yao na vitengo vyao. Twende moja kwa moja katika maswali ama mahojiano kutokana na kile ambacho watatujuza kuelekea sikukuu ya Nane Nane. Nikianza na upande wangu wa kulia. Upande wangu wa kulia ninaye Madam Charity Sichona. Huyu ni mkuu wa division ya maendeleo ya jamii. Unaweza kutuelezea kama jinsi ambavyo tunafahamu tunaelekea maonyesho ya siku ya Nane Nane ambako wafanyabiashara na watu mbalimbali, wananchi kiujumla, wamejipanga zaidi kupata vitu kutoka kwenu. Unaweza kutuelezea ili mtazamaji ambaye anatutazama na kutufuatilia akaweza kuelewa zaidi.
Asante. Sisi kwa ujumla tunawakaribisha sana wananchi kwenye banda la jiji pale Nane Nane, sababu yapo mengi ya kujifunza. Divisheni yetu ya maendeleo ya jamii inafanya kazi na jamii, na zaidi ni kuwahudumia jamii, kuwapa elimu, kuwaragibisha, kuhamasisha katika masuala mbalimbali ya mtambuka, lakini kuwawezesha katika masuala ya uwezeshaji wa wananchi kiuchumi. Na pale tuna mifuko mingi au fursa za uwezeshaji wa wananchi kiuchumi ambazo tutazitangaza kwa ajili ambazo ziko kwa ajili ya wananchi. Kama hapa leo tumeambatana na waratibu mbalimbali, waratibu wa madawati yale ya ambayo yanawezesha wananchi kiuchumi moja kwa moja. Kwa hiyo pale aje apate elimu ya uwezeshaji, atajua kwamba nikitaka kujiunga kwenye kikundi nafanyaje, atajua nikitaka kusajili kikundi changu natakiwa nifanyeje, vigezo vilivyopo, labda usajili una Unataka nini na nini, labda zile nyaraka muhimu ambazo zinahitajika kwa ajili ya usajili. Kwa pale elimu itatolewa, lakini vile vile tutatoa huduma ya usajili pale pale, na wale ambao wanaweza kupata cheti watapata cheti pale pale cha usajili, sababu hivi vikundi tunavisajili na mtu anapata cheti moja kwa moja kupitia mifumo yetu ya usajili. Kwa hiyo akija pale kwenye banda letu atapewa elimu na ikiwezekana anapata cheti chake siku hiyo hiyo, anaweza kuondoka nacho cheti ambacho kimesajiliwa. Hii ni huduma ambayo tunaitoa kila siku, lakini leo tunaihamishia Nane Nane kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe ngapi?
Tarehe 8.
Tarehe 8, ili wananchi kuwasogezea ile huduma kwa karibu. Wananchi wanakuja kutembelea kwenye maonyesho ya Nane Nane pia waweze kupata huduma ya usajili wa makundi ya uwezeshaji wananchi kiuchumi, lakini vile vile kuifahamu idara kiundani na shughuli ambazo zinafanyika katika idara yetu ya maendeleo ya jamii. Sasa waratibu wa hizi haya madawati wataeleza zaidi kwamba vigezo aje na nini. Kwa hiyo niwakaribishe na wenyewe waendelee kuizungumzia hilo, tukianza na kaka Sinoni hapa atatuelezea ni mratibu wa hawa tunasema wajasiriamali wadogo wadogo au ambao ni wamachinga. Sasa hivi serikali imeweka fedha katika benki ya NMB ambayo wajasiriamali wadogo wadogo baada ya kupata kitambulisho cha ujasiriamali wanakuwa wamekidhi vigezo vya kwenda kuomba mkopo. Karibu kaka Sinoni uweze kuelezea zaidi.
Okay. Labda kabla ya mratibu wa wajasiriamali wadogo wadogo, ningependa kukuuliza swali ama mtazamaji ambaye akitutazama angependa kufahamu. Umegusia swala zima la usajili. Je, usajili huu ambao mnakwenda kuufanya unakuwa ni wa namna gani?
Kama nilivyosema, tuna madawati, tuna fursa mbalimbali ambazo zinaenda kwa wananchi, lakini wananchi wanatakiwa wawe kwenye makundi, lakini kuna wale ambao wajasiriamali wadogo wadogo ambao ni wafanyabiashara ndogo ndogo ambao wanatakiwa wasajiliwe kwenye mifumo.
Okay. Okay.
Hii mifumo iko tofauti. Kuna mifumo wawezesha kwa ajili ya mikopo ya 10%, lakini ambayo inaenda kugusa makundi ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu.
Okay.
Lakini kuna huduma ndogo za fedha ambazo ni watu ambao ni vile vikundi tunasema tumezoea kwenye jamii wanaita vikoba, lakini sisi tunaita huduma ndogo za fedha, na wenyewe ni makundi ambayo yanasajiliwa, kuna mfumo wao, wanasajiliwa kwenye mfumo wao wawezesha.
Okay.
Lakini tuna hao wafanyabiashara ndogo ndogo na wenyewe wana mfumo wao unaitwa WBN. Kwa hiyo kote ile ni mifumo ambayo inasajili haya makundi ya wananchi. Kwa hiyo ndo tutaenda kuwatoa hiyo elimu, lakini tunatoa huduma pia ya kufanya huo usajili.
Sawa, na hiyo elimu ambayo mnakwenda kuitoa ni siku ya Nane Nane tu ama ni siku zingine pia, yani itakuwa endelevu? Tungependa kufahamu.
Elimu yetu sisi ni endelevu sababu ni kazi yetu kuhudumia jamii. Kwa hiyo hii elimu ya usajili ipo siku zote, lakini kupitia maafisa maendeleo kuanzia ngazi ya kata. Uzuri mmoja hapa Dodoma Jiji, kila kata ina afisa maendeleo. Kwa hiyo kule kwenye maafisa maendeleo ngazi ya kata wanatoa elimu, lakini kwenye haya madawati ambao ni waratibu wao pia wanatoa elimu. Na kwa hiyo ni elimu ambayo ni endelevu, lakini pale tunaenda kuwasogezea huduma kwa karibu wananchi ambao watakuwa wanakuja katika kwenye maonyesho ya Nane Nane ili na wenyewe waendelee kupewa ile elimu, tunaelimisha zaidi yani. Sababu sisi ni kazi yetu kuelimisha, kuhamasisha, kuragibisha, nini kazi yetu ya siku zote. Kwa hiyo elimu ni endelevu na tutaendelea kuitoa pale tunaenda kusogeza huduma, lakini bado tutaendelea kuitoa, ipo siku zote kwenye kuanzia ngazi ya kata mpaka halmashauri.
Okay. Okay, asante sana. Mratibu wa wajasiriamali wadogo wadogo, ndugu Jumanne Sinoni, karibu.
Asante.
Okay.
Kama alivyoeleza mkuu wa idara ya Daktari Peace Chona ni kwamba dawati la usajili wa wafanyabiashara ndogo ndogo linaendelea na kazi ya usajili na kuwapatia vitambulisho wajasiriamali wadogo wadogo ambavyo hivyo vitambulisho vinawasaidia kwa ajili ya kwenda kupata mikopo benki. Sasa hivi benki iliyoteuliwa kwa ajili ya kutoa mikopo wajasiriamali wadogo wadogo ni benki ya NMB kwa matawi yote yaliyopo katika halmashauri ya jiji la Dodoma. Na mpaka sasa mikopo iliyotolewa ni kiasi cha shilingi milioni 93,500,000 kwa wajasiriamali wasiopungua 40 wamenufaika na hiyo mikopo ambayo Mheshimiwa Rais alikuwa ameikusudia kwa ajili ya kuwainua wananchi wake ili watoke katika hatua moja na kwenda hatua nyingine ya kimaendeleo. Taratibu za usajili ni kwamba mjasiriamali mdogo mdogo anatakiwa atambuliwe katika eneo lake alilopo. Kama ni kwenye mtaa, basi anatambuliwa na mtendaji wa mtaa kwa kupewa barua utambulisho, Anakuja katika ofisi zetu na namba yake ya NIDA, tunamuingiza kwenye mfumo, tukimuingiza kwenye mfumo, baadaye tunampa control number, analipia 20,000. Baada ya hapo anasubiria kitambulisho kwa ajili ya kwenda kwa hatua zingine za kupata mikopo. Lakini kitambulisho sio kwa ajili ya kupata mikopo tu, kitambulisho hicho kinamsaidia kwa ajili ya kutambulika pia na mamlaka zingine, mfano TRA, mfano polisi, mfano LATRA na mamlaka zingine za kifedha. Wanaotakiwa kupata hivyo vitambulisho au kusajiliwa katika mfumo ni wale wafanyabiashara ndogo ndogo ambao mtaji wao au mapato ghafi yao kwa mwaka hayazidi shilingi milioni 4. Hao ndio wanaotakiwa kusajiliwa kwenye mfumo. Wale ambao mapato yao yanazidi zaidi ya hapo wanatakiwa waendelee taratibu zingine za kibenki na taasisi zingine za kifedha kwa ajili ya kupatiwa mikopo na huduma zingine za nchi kama zinavyotaka. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wafanyabiashara ndogo ndogo kwamba waje wajisajili, kwa sababu hicho kitambulisho ni cha muhimu sana kwa ajili ya maendeleo yao. Umri ambao unatakiwa kwa ajili ya kujisajili katika hicho kitambulisho ni kuanzia miaka 18
Miaka 18 Okay.
mpaka miaka 74. Cha msingi anatakiwa awe na biashara ndogo ndogo, na hizo biashara ambazo zimeainishwa ni pamoja na mamalishe, babalishe, saluni, maduka madogo madogo mchanganyiko, maduka ya urembo, maduka ya simu, vifaa vya simu, machinga, wauza mboga mboga, bodaboda, bajaji na wengineo. Lakini cha msingi awe na mtaji usiozidi shilingi milioni 4. Mikopo inatolewa kuanzia shilingi 100,000 mpaka milioni 4, na hiyo mikopo ina riba ya 7% na inalipwa kwa mwaka mmoja.
Ya, asante. Ningependa kufahamu kwamba hao wajasiriamali wadogo wadogo ambao umewataja hapo, mbali na hao ambao tayari wameshajihusisha katika biashara zao, mnatoa nafasi ya wale wengine ambao wanataraji ama wanahitaji kujifunza pale ambapo wanapotarajia kwenda kuanza biashara zao. Je, elimu hiyo pia inatolewa kwa watu kama hao au wanapewa tu wale ambao tayari wameshajiingiza katika biashara?
Kwa mujibu wa mwongozo wa utoaji wa hivi vitambulisho ni kwamba anayetakiwa kupatiwa kitambulisho ni yule ambaye tayari anajihusisha na biashara. Kwa hiyo kama atakuwa hajapata elimu ya biashara, tuna vitengo au tuna maeneo ambayo yanahusika na utoaji wa elimu, lakini hata sisi pia tunatoa elimu hiyo ya biashara kwa yeyote yule ambaye anahitaji, ila kwa sasa tunatoa elimu ya kujisajili katika mfumo wa ujasiriamali wadogo wadogo ili watu waweze kunufaika na hizi fursa ambazo Mheshimiwa Rais amezitoa.
Asante sana ndugu Jumanne Sinoni. Na mtazamaji wa Dodoma City TV, nadhani umeweza kusikia machache kati ya mengi ambayo yamezungumzwa na viongozi idara ya maendeleo ya jamii. Lakini pia kwa wakati huu ningependa nikupeleke katika mapumziko mafupi, alafu mara baada ya hapo tutarejea tena ili kuweza kuwasikiliza viongozi wengine kutoka idara mbalimbali akiwemo Mheshimiwa Patrick Sebiga ambaye ni mratibu wa ICHF jiji la Dodoma. Lakini pia kwa pembeni yangu hapa ninaye Madam Hidaya, lakini pia naye atatujuza zaidi kutokana na vile vitu ambavyo ameviandaa tunapoelekea katika maonyesho ya siku ya Nanenane. Mimi nimepanga kuwepo katika siku hiyo. Nikushauri tu ya kwamba hata wewe ambaye unatutazama na kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube, endelea kuwa pamoja nasi na karibu pia katika kipindi hicho cha maonyesho ya Nanenane.
Mkurugenzi wa Halmashauri ya Jiji la Dodoma anawatangazia wananchi wote juu ya uuzaji wa viwanja katika mradi wa Nala Lugala, Chigongwe na Mbalawala. Viwanja hivyo vipo umbali wa kilomita 2 kutoka barabara kuu iendayo Singida, takriban kilomita 20 kutoka katikati ya jiji la Dodoma na kilomita 4 kutoka kiwanda cha mbolea cha Introcom. Vinapatikana katika matumizi mbalimbali na vipo katika ujazo wa juu, ujazo wa kati na ujazo wa chini. Miundombinu Kama barabara, maji na umeme inapatikana. Gharama ya kiwanja kwa matumizi ya makazi kwa mita moja ya mraba ni shilingi 5,000. Makazi na biashara mita moja ya mraba ni shilingi 7,000. Biashara peke yake mita moja ya mraba ni shilingi 8,000. Huduma za kijamii zikiwemo taasisi mita moja ya mraba ni shilingi 5,000. Viwanja hivi vitaanza kuuzwa kuanzia tarehe 1 ya mwezi Agosti 2025. Maombi yafanyike kupitia mfumo wa Tausi Poto www.tausi.tamisemi.go.tz. Tupigie simu kupitia namba 0754551694. Tangazo hili limetolewa na mkurugenzi wa jiji Dodoma.
Tumerejea tena katika kipindi chetu cha Sanduku la Nane Nane. Najua mtazamaji wa Dodoma City TV unajiuliza kwamba sanduku la Nane Nane linahusiana na nini? Sanduku la Nane Nane linakuwa na vitu vingi ambavyo tutakwenda kuviona ama kuvipata katika sikukuu ya Nane Nane ambavyo vimeandaliwa na watu mbalimbali wakiwemo viongozi katika idara mbalimbali ambao tupo nao siku hii ya leo. Twende moja kwa moja nikianza na upande wangu wa kushoto ninaye ndugu Patrick hapa ambaye yeye ni mratibu wa ICHF. Karibu.
Asante sana. Kama mkuu wetu wa idara alivyosema kwamba idara yetu sisi ni idara mtambuka, sisi tunadili na jamii. Na hii jamii ili iweze kufanya shughuli zake za kiuchumi vizuri lazima iwe na afya. Ndio maana sasa idara yetu ina kitengo cha bima ya afya ya jamii ambayo kwa kifupi tunasema ni ICHF. Na jamii hii tunaitaka iwe ijiunge na bima ili kuweza kufanya shughuli zao vizuri. Wakiwa na bima wanakuwa salama zaidi. Na kama nilivyosema mwanzo kwamba hii bima yetu inachukua mtu mmoja hadi sita kwenye kaya, ikiwa na maana baba, mama na wategemezi wanne. Bima ya CHF haiangalii umri, hata mtoto akiwa na mwaka mmoja au siku mbili siku tatu anakatiwa bima. Cha msingi tu akienda kwenye kituo cha kutolea huduma awe na bima yake. Kwa kama nilivyosema kwamba anachukua baba, mama na wategemezi wanne. Lakini sio lazima awe familia, wanaweza akata kwenye makundi. Kwa kuna vijana wa machinga, na vijana wa bodaboda na vijana wa bajaji, wao wanaweza wakajiunga sita, wakatengeneza familia. Wakishakuwa sita, wanatoa kiasi cha shilingi 30,000 na kila mmoja anapata bima yake. Lakini sio hao tu, hata wanafunzi walioko kwenye shule za sekondari na vyuo nao pia wengi wamejiunga kwenye hii bima ambayo inawasaidia sana kwenye huduma za matibabu. Kwa hiyo huduma zinaanza kutolewa kuanzia ngazi ya zahanati, kituo cha afya, hospitali ya wilaya mpaka hospitali ya rufaa ya mkoa. Na sasa hivi tunasema hii ni bima ya afya iliyoboreshwa kwa sababu haitolewi kwenye wilaya au mkoa mmoja. Sasa hivi ni nchi nzima. Kwa hiyo tunasisitiza wananchi ambao watatembelea banda letu la Nane Nane kuanzia tarehe 1, basi waje waipate hii bima iweze kuwasaidia kwenye huduma za matibabu. Kwa hiyo tunawakaribisha sana pia kwenye banda letu ili waweze kupata huduma za bima.
Sawa sawa, shukrani sana.
Asante sana.
Na nadhani mtazamaji wa Dodoma City umeweza kufahamu zaidi umuhimu wa bima ya afya kwa wananchi. Lakini pia kwa pembeni yangu hapa ninaye Madam Hidaya ambaye ni mratibu wa dawati la uwezeshaji wananchi kiuchumi jiji la Dodoma. Madam, karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi kama mratibu wa dawati la uwezeshaji wananchi kiuchumi ninahamasisha wananchi wafike kwenye banda letu la maendeleo ya jamii ili waweze kujifunza na masuala mbalimbali kuhusiana na kwanza kabisa mfuko wetu wa uwezeshaji wananchi kiuchumi ambao unajulikana kama mfuko wa mikopo ya 10% kupitia makusanyo ya ndani halmashauri ambayo inatolewa kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Sasa na kupitia na mikopo hiyo kwamba tuna utaratibu wetu kwamba ili kikundi kifikia kupata huo uwezeshaji lazima kiwe kimesajiliwa, na vikundi hivi lazima wao wameunda wao wenyewe, ambapo kwa vikundi vya wanawake na vijana vinaundwa kwa wanachama wasiopungua 5, lakini pia wanaweza kuzidi kulingana na uhitaji wao.
Okay.
Na pia kwa vikundi vya vijana vyenyewe vina umri kuanzia vijana miaka 18 mpaka miaka 35, lakini wanawake wao ni miaka 18 na kuendelea kulingana na uwezo wao kufanya kazi.
Okay.
Na pia kundi lingine la watu wenye ulemavu wenyewe hawana umri, lakini wanatakiwa awe na ulemavu ule tunasema wenye kuonekana, wenye kudhihirisha kwamba kweli ni mlemavu.
Lakini pia makundi yote sasa kuwa kwenye vikundi wanatakiwa wawe na akili timamu na wasiwe kwenye ajira rasmi.
Okay.
Maanake utaona yale makundi yote ambayo vijana wetu wamemaliza shule, kwa hiyo programu hii ama mfuko huu unawahusu. Sasa kabla ya kuingia katika hiyo programu ya kunufaika, wanatakiwa wao wamepata mafunzo kwa vipindi 6, na haya mafunzo yanaratibiwa kule kwenye kata zao ambako wanakoishi.
Mm. Okay. Mm.
Kwa hivyo cha kwanza wanatakiwa kwanza wajiunde hicho kikundi. Wakishajiunda wanaenda ofisi ya kata. Ofisi ya kata wanapangiwa vile vipindi vya kusoma, wanasoma masuala mbalimbali ya kuandaa katiba, masuala ya ujasiriamali, masuala ya andiko rahisi la mradi, na namna gani watajisajili, namna gani watafungua akaunti na namna gani wataomba hiyo mikopo. Sasa nikija kwa upande wa pili, dawati langu hilo hilo la uwezeshaji wananchi kiuchumi, pia nasimamia tunasema masuala ya huduma ndogo za fedha, ambako kwenye kipengele hicho mimi naratibu vile vikundi vya kijamii vya huduma ndogo vya fedha, kama tunavyovizoea kule kwenye mitaa yetu vinaitwa vikoba, ama vikundi vya hisa, ama vikundi vya Tigo ama Silki.
Mm. Okay. Mm. Vikoba. Okay.
Maanake sasa wale wote ambao wenye wanaanzisha kikundi kwa mlengo wa kukopeshana ndio wanaingia kwenye hiyo sekta ya ndogo ya fedha, kwa maana wenyewe wanafanya biashara ya fedha.
Mm.
Sasa vikundi hivi na vyenyewe vinaundwa na wanachama wasipungue 10 na wasizidi 50.
Mm.
Lakini pia hawa sasa wenyewe sheria inawaruhusu wanaweza wakachanganyika kati ya watumishi, wakachanganyika na sio watumishi, wakachanganyika na wanaume, wakachanganyika na vijana, yani kulingana na wenyewe uhitaji wao.
Mm.
Lakini sharti lao kwamba hivi vikundi sasa, kwamba kutokana na sera na sheria na kanuni ya huduma ndogo za fedha, wanatakiwa na wenyewe wasajiliwe.
Mm.
Sasa usajili wao wanasajiliwa kwenye mfumo wa wezesha kote, lakini kuna nyaraka ambazo wanatakiwa waandae. Wanakuwa na katiba, kuna miongozo ya fomu namba 2 wanajaza fomu namba 1 na wanatambulishwa kutoka kwa mtendaji wa kata ama mtendaji wa mtaa.
Mm.
Lakini na wenyewe pia
Mm.
mbali na masharti mengine, wanatakiwa kwamba wawe angalau yani na anwani maalum mahala wanapokutana, na ule mchakato wao sasa kwamba wanakusanya hisa, wanakopeshana, unatakiwa uwe wazi na zile fedha zao sasa, ili kuepusha changamoto za kudhulumiana na kupotea fedha, wanatakiwa zile fedha ziweke benki ama la waweke kwenye hizi nini mitandao ya kidijitali, mfano M-Koba.
Mm.
Sasa kupitia hii Nane Nane tunatoa wito kwa makundi yote haya ambayo yanaendesha hivi vikundi vya hisa, vikundi vya vikoba. Tunajua kwenye mitaa ipo kwamba kwa sheria na kanuni na sera za huduma ndogo za fedha wanatakiwa ni wote wasajiliwe.
Mm.
Na kusajiliwa si kwamba watapoteza uhuru wao kujiendesha, lakini wakisajiliwa wanajihakikishia ule usalama wa fedha zao na mali zao, pamoja na kuwa usalama mwingine kwamba hata pale wanapopata changamoto basi inakuwa ni rahisi serikali kufanya nini, kuwahudumia na kusaidia kutatua hizo changamoto zao.
Mm. Mm.
Lakini pia vile vile sisi kama tukiwasajili, maanake pia tuna mamlaka na majukumu ya kuwasimamia na kuwaratibu na kufuatilia zile shughuli zao, kwa maana kwamba tunatakiwa tuhakikishe ile uendelevu wa ile shughuli ama sekta ya huduma ndogo za fedha. Sasa katika uendelevu, maanake tutakuwa tuna kipindi baada ya muda fulani kulingana na wanavyokopeshana, wanavyolipa madeni yao, tutakuwa tunaona kwamba ile sekta inakuwa ama inadidimia chini, ama zile pesa zao zinarejesheka ama inakuwa mikopo chechefu. Ni kama changamoto ni kubwa kiasi hicho, kama serikali, basi tutakaa chini tuone tunafanya kitu gani kiweza kuwasaidia.
Okay.
Sasa usajili huu kama nilivyosema ni bure, kwamba ile miongozo ya usajili yote inatolewa bure na usajili pia unafanywa bure.
Mm.
Kwa mwananchi anafika ofisi ya kata anapata hiyo huduma, lakini kwa hii Nane Nane tumesogeza huduma karibu, kwamba wananchi wote sasa wanaotaka mikopo 10% kwa maana vikundi vya vijana na watu wenye ulemavu pamoja na vikundi vingine vya huduma ndogo za fedha, huduma tumeisogeza pale Nane Nane, wawe waje.
Mm.
Wakija pale kwanza tutawapa elimu Tushawapa elimu, tutawapa miongozo, hizo nyaraka, ikishakamilika tutawasajili na watapata vyeti hapo hapo. Na sio mwisho tu, baada ya Nane Nane hizi huduma zitaendelea kule kwenye kata zao ni walikotoka. Lakini pia kwenye Nane Nane hii pia tutakuwa na kikundi angalau cha mfano tutakuja kutoa ushuhuda namna gani wao walikopa mikopo ya 10% wamenufaika, ili waweze kuona kwamba namna mkopo waliokopa wamerejeshaje na ile bidhaa yao ambao wanaoizalisha wanavyoiendeleza ni kwa ubora. Kwa maana itakuwa imethibitishwa kama na TBS ama na barcode, basi itakuwa ni kikundi cha mfano tutakuja kuonyesha.
Okay. Asante sana, lakini pia ningependa kufahamu au mtazamaji ambaye akitutazama kupitia Dodoma City TV angependa kufahamu kwamba kuna changamoto zozote zile ambazo zinajitokeza kwa wananchi au katika kitengo chako husika.
Asante. Changamoto kubwa ipo katika hivi vikundi vya huduma ndogo za fedha, ambapo tuna vikundi vingi viko mtaani, vikundi havijasajiliwa wakihofia kwamba watatozwa kodi na serikali. Niwatoe hofu kwamba katika kusajiliwa hivi vikundi serikali haitozi kodi yoyote, kwamba wenyewe wanasajiliwa kwa lengo la kusaidia uendelevu wa hii sekta, lakini pia kutatua changamoto ndogo ndogo ambazo zimejitokeza miongoni mwa hivi vikundi. Mfano, watu wanachangishana hisa zao, lakini mwisho wa siku unakuta fedha imeibiwa, sanduku limepotea, ama mwenyekiti kavamiwa na kadhalika na kadhalika. Kwa maana ikitokea shida kama hii ama kadhia kama hii, wale wanachama waliochanga zile hisa zao mwaka mzima, baada ya muda anategemea nitapata ile, labda nitanunua kiwanja, nitasomesha mtoto, kwa hiyo anaikosa ile pesa. Sasa kutokana na hizo changamoto sasa unakuta inapelekea changamoto zingine kwenye jamii. Watu wanapata magonjwa sio kuwa ya lazima, wanachanganyikiwa, wanapata pressure kutokana na hizo fedha. Lakini pia tunaona pia wengine wanajiingiza kwenye mikopo mingine, mfano mikopo wanajiita kausha damu, si ndio? Ambayo na yenyewe pia inasababisha wengine wanakimbia makazi yao, wanaacha familia zao. Kumbe tukaelimisha sasa wenyewe hii mikopo hizi hisa wanazochangishana, wakifanya vizuri, wakikopeshana kwa uzuri, serikali kuwasimamia, tunaona hata hii mikopo midogo midogo wanaenda kwenye kausha damu, wanaweza kukopeshana huko kwenye vikundi vyao na ikasaidia kutatua mahitaji yao ya familia.
Okay. Asante sana. Nipende kuwashukuru kwa mchango wenu ambao mmeweza kuonyesha, na nadhani watazamaji ambao wanatufuatilia kupitia Dodoma City TV wameweza kujifunza zaidi vitu kutoka kwenu, lakini pia wanataraji kupata vitu vingi zaidi na zaidi tunapoelekea katika maonyesho ya Nane Nane. Lakini mbali na hapo, wanatamani kufahamu zaidi hata siku zinazoendelea baada ya tukio letu la Nane Nane kupita. Na hadi kufika hapo niseme tu ya kwamba sina la ziada. Ulikuwa nami msomaji wako ama mtangazaji wako Rehema Karibu, na bila kusahau nyuma ya kamera tulikuwa na Abdul Juma pamoja na Karosi. Lakini pia nilikuwa na viongozi kutoka idara mbalimbali katika kipindi hichi. Nikusihi tu ya kwamba endelea kufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube pamoja na TikTok. Ukiingia pale utaweza kupata taarifa mbalimbali ambazo zinahusiana na matukio mbalimbali kutoka pale Halmashauri ya Jiji la Dodoma. Lakini pia nikukaribishe kwa wakati mwingine, karibu tena katika kipindi cha Sanduku la Nane Nane tunapoelekea maadhimisho ya sikukuu ya Nane Nane kuanzia kesho ya tarehe 1 hadi tarehe 8. Niseme tu ya kwamba kwa heri.